Karibu mtazamaji katika sehemu ya Maisha Sasa. Leo mtazamaji, nimekupakulia ufugaji usio wa kawaida. Nilifunga safari na kuelekea kaunti ya Kiambu huko Kikuyu. Nilivutiwa na jamaa mmoja mfugaji na mtaalamu wa mafunzo ya mbwa. Yaani mbwa anafunzwa kiwango cha kuelewa lugha tunayozungumza sisi wanadamu. Lakini unajua kwamba ufugaji wa mbwa una faida si haba. Je, ni mazingira yapi ya kukuza mbwa wenye afya na walio na uwezo wa kukupa pato la hali ya juu? Tazama. Mtazamaji, niko katika eneo la Muguga, hapa ni Kikuyu, na nimemtembelea jamaa mmoja anafahamika kama Dennis Karori. Bila shaka huu jamaa ni mfugaji wa mbwa na ningependa kufahamu zaidi kuhusiana na ufugaji wa mbwa. Dennis, mambo vipi?
Karibu sana. Karibu salama sana.
Nashukuru sana kwa karibisho wako Shaka Kennels.
Yes.
Ningependa kujua na unifahamishe kuhusiana na hao mbwa, ni mambo yapi ambayo mtazamaji anahitaji kujua kuhusiana na ufugaji wa mbwa kuzingatia, na vile vile nifahamishe wana majina mengine mazuri mazuri sana.
Hapa Shaka Kennels tunafanya kazi ya kufunza mbwa na kufunza watu pia kujua kufunza mbwa na kujua kuongea ama ku communicate na wanyama wao. Hapa tunachukua mbwa, tunawafunza mbwa ambao hawana adabu ama hawajui anything. Tunaanza kuwafunza jinsi ya kukaa na binadamu, jinsi ya kuishi na wao vizuri na jinsi ya kuwafanyia kazi. Kama huyu ni breed ya Boerboel. Alikuja kufunzwa basic obedience and then afunzwe kukua guard dog. So kazi yake ni ya kuchunga familia. So lazima kwanza awe katika programu yetu ya training, tunafunza mbwa kwanza kuwapatia akuwe a social dog, aweze kukaa na wanyama wengine, sababu utakuwa uko na wanyama kama kuku, uko na ng'ombe, uko na mbuzi. So unahitaji huyu mnyama pia ajue ya kwamba hawa ni wanyama wenzangu na nafaa kuwa na wachunga. Sit! No, no, sit. Good. Lovely boy. No. Freedom. Hatufunzi vitu ambazo ni za maridadi ama vitu kama hizo. Tunataka kufunza vitu ambazo ni functional, vitu ambavyo unatumia kwa siku baada ya nyingine, day to day life.
Naam.
Like for example, huyu mbwa unajua kitu ya kwanza ukifungua Maxine, no, no. Akiwa mgeni anafaa kae hivyo. Ni very high energy dog, lakini hafai kutoka. Kitu ya kwanza ni akae, atulie, avalishwe kama ni kola, atolewe nje, ama kama ni kupewa chakula apatiwe. So hiyo ni control na akuwe social. So I have treats here. Akifanya vizuri una notice nawapatia kakitu. Hiyo ndio zawadi ambayo ya kuonyesha wamefanya kitu mzuri na aendelee kufanya hivyo. So we use the basic principles of training. You have to condition them and reinforce the behaviors.
What is the care process ya hao mbwa?
Asubuhi tunaamka, tunawaoshea wote, tunaangalia wale wamejichafua, tunawapanguza, tuna make sure mbwa wote wako sawa, wanakula wale ambao wanakula asubuhi, wana make sure wamekula, na kuna mtu ambaye ako full time hapa. Niko na wale employees ambao wako hapa full time na kuna wale ambao wanakuja kama intern. So kuna mbwa ambaye kwa siku lazima atembee kilomita fulani ama afanye mazoezi kiwango fulani. So kufanya hii kazi kuwe rahisi, kuna wanafunzi wengi wanakuja, kuna wale ambao wanajitolea wanakuja kusoma, kuna wale ambao wamelipa. Kuna masomo ambayo tunapatia wanafunzi wanasoma, wanaenda kujisaidia kule nje. Nikikimbia Simba, nikienda slow ana. Simba is 9 months old. Now ana train, and on 11th March we are taking him for the first test, which is called pre-beginners test. So in this test anaenda kutestiwa the basic obedience commands, how they communicate with the handler, and how social is the dog towards other dogs and other people also.
Kueleza kwa therapy anafanya nini?
Kwa therapy, mbwa ana vitu vingi ambavyo anatupatia sisi na hatujui. On this program of therapy, mainly it's a animal assisted intervention. So we incorporate animals to learning institutions na mambo ya therapy, mambo na ku decrease anxiety, depression, Kuna watu siku hizi unasikia wako na mabipolar, yani ni vitu some emotional and mental issues, autism. We have a pandemic actually of mental issues in our institutions and societies. People are killing themselves, people are stressful, people are depressed. So, and we have the medicine here. Yeah. So compiled with the traditional therapy or whatever that has been happening, combined with this, then you get a perfect result. Rivia, here, Rivia, here, down. Good boy. Yes.
For you to be a good dog breeder, what a trainer, breeder, what are the things that you need to be aware of?
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unafaa kujua?
For you to be a breeder, number one, you have to understand the standards of the breeds. Like different breeds have different standards and qualities. So for the breed that you want, you've decided you want to breed, you have to research on that breed, understand that breed, and then research also on the pedigrees and the lineages of these kinds of dogs. Understand their energy levels, understand their feeding, their medical needs, because there are some dogs that needs more medical needs than others. First, down, down. Freedom ni very important to understand feeding, ndio upate chakula yako. Hey, kio down. Upate chakula yako cheaply, upate chakula ambayo iko na nutrition ile mzuri ile unahitaji, upate chakula ambayo haitaumiza umbo wako. Like storage, you need to understand how you store your food to avoid diseases kama aflatoxin, as in chances of chakula yako kupata aflatoxin, kama ni rice, kama ni unga, kama ni dry food. Yeah.
Dog breeding inaweza kuwa ni biashara. Is it profitable?
Dog breeding inaweza kuwa very profitable ama inaweza kukuwa na returns mzuri kama utaifanya vile inatakikana na ukuwe na passion na ukuwe consistent na ile kitu unafanya, sababu lazima watu waelewe wewe ni mtu ambaye uko serious na ile kitu unafanya, unaelewa the correct breeds and standards na unafanya responsible breeding.
Simba Hill. Good boy. Sit. Good boy. Mtazamaji, hii ndio kazi anayofanya Dennis Karori katika eneo hili la Kikuyu, na sasa nimemaliza hapa. Naondoka naenda kule kwetu Machakos. Nataka kuona iwapo katika muda wa miezi 3 hivi nitakuwa naanza kuwafuga na mimi mbwa katika eneo hilo. Na kijiba kimoja cha miezi 3 ambacho ni kikubwa sana. Kwa hivyo nimesema tayari hicho aniwekee, si pesa nyingi, 60,000 peke yake. Nitakuwa nakipata na kule kwetu nianze hii kazi. Simba, heel. Sit. Sit. Good boy. Free.
Je, wajua? Mbwa wana alama za kipekee za pua. Alama hizi hufananishwa kama alama za vidole vya binadamu. Madhumuni ya alama hizo kwa mbwa ni utambulisho. Vilevile, mbwa huwa na hisia ya juu ya kunusa. Uwezo wa mbwa wa kunusa ni zaidi ya ule wa binadamu kwa mara 10,000 hadi 100,000. Mbwa wanaweza kugundua magonjwa fulani, kupata watu waliopotea na hata kuhisi mabadiliko katika mazingira. Ingawaje mara nyingi mbwa huaminika kuwa na upofu wa rangi, wanaweza kuona japo sio wazi kama wanadamu. Mbwa wanaona samawati na njano na uwezo mdogo wa kutofautisha kati ya nyekundu na kijani. Hata hivyo, mbwa huwasilisha mawasiliano yake kwa kutikisa mkia. Ingawa kutikisa mkia mara nyingi huhusishwa na furaha, inaweza pia kuashiria hisia zingine kama vile wasiwasi, uchokozi au hata uoga.
Hivyo basi huwasilisha ujumbe tofauti. Mbwa pia huwa na kumbukumbu za kushangaza. Wana ustadi wa kuvutia wa kumbukumbu, haswa katika kukumbuka watu, mahali na uzoefu. Wana uwezo wa kukumbuka amri ambazo wamejifunza hata baada ya muda mrefu.
Na mtazamaji, bila shaka nafurahia kwamba umeweza kujifunza mengi kuhusiana na ufugaji wa mbwa. Kama ilivyokuahidi ni kwamba makala haya yatakuwa nakujia tena kwa urefu zaidi kuanzia wiki ijayo mwezi huu wa Mei. Kufikia hapo tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu narejea na taarifa za spoti. Usiende mbali.